Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tuko kwenye mfululizo wa somo letu la vyanzo vya mateso, na leo tupo mahali hapa katika mateso ya tokanayo na laana. Laana ni nini? Laana ni kuwa kitu kisichofaa. Mbele za Mungu anaposema umelaaniwa ni kwamba hakuna muunganiko tena na Mungu. Yaani kwamba laana ni kwamba kilicho najis, umekuwa najis, umekuwa kitu kisichofaa, umelaaniwa, kwamba hauwezi ukafaa, hamna jambo jema linaloweza likakujilia, wala hakuna jambo jema linaloweza likatoka kwako. Hiyo ndo laana, kwamba huyu amelaaniwa. Kilicholaaniwa hakiwezi kushikwa, hakiwezi, aliyelaaniwa hawezi barikiwa. Mwenye laana, yani baraka na laana haviwezi kutembea sehemu moja. Ukisikia mtu amesema huyu yuko chini ya laana, ni kwamba kila analoligusa halifanikiwi, kila anachokifanya hakifanikiwi. Yaani huwezi ukamlaani mbarikiwa. Yule jamaa akaitwa akasema, naomba Bwana uilaani Israel. Kila alipotaka kuilaani Israel aliibariki. Na Biblia inasema watakao wabariki ninyi na watabarikiwa, watakao walaani watalaaniwa. Yaani wewe ukinitakia mimi mema, mema yanakuja kwako. Ukinitakia mabaya, mabaya yanakuja kwako. Hapa anasema huo ndio urithi wetu sisi watumishi wa Bwana. Kwa hiyo mema na mabaya yanakaa sawasawa na baraka na laana. Mtu yote mwenye laana ndipo chimbuko la uharibifu linapoanzia. Yaani mwenye laana huzaa uharibifu. Hakuna jambo jema katikati ya mtu aliyebeba laana, ila aliyebeba baraka, kila jema linatokea kwake, ni chimbuko la jema. Ambaye amebarikiwa, aliyebeba baraka huzaa baraka. Sasa Biblia inaeleza laana nyingi sana ambazo leo nikisema nianze kuzichambua kwenye Biblia hatutaweza kuzimaliza, lakini lengo la maana ya mateso yatokanayo na laana, kwa maana ya hapa ni kutaka kujua chanzo cha mateso. Je, ni kutengwa, ni kuwa mbali na Bwana kwa sababu labda kuna vitu fulani vimekuingiza kwenye hali ya unajisi, kwamba hufai tena mbele za Bwana, kwamba umelaaniwa? Sasa Biblia inasema mambo mengi sana. Kwa mfano mdogo tu ambao leo nimevutika na huu mstari nikatamani tusome kwa pamoja, kutoka kwenye kitabu cha Yeremia ama Yeremia sura ile ya 17 na mstari ule wa 5. Biblia inasema hivi, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, hawezi ona yatakapotokea mema. Oh. Bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi iliyokatiliwa na watu. Angalia huyu mtu aliyebeba laana. Ukiendelea kushuka pale chini utaangalia pale utaona amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Angalia haya mambo yote haya, opposite yake, kwamba aliyelaaniwa anakuwa kama fukara nyikani, kwamba amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, amepelekwa akakae mahali ambapo hapafai. Jangwani hakuna mzizi unaoota, hakuna mche ambao unaota jangwani. Jangwani inaota miti ya miba miba ambayo hailiwi. Ukipelekwa jangwani inamaanisha kwamba umetupwa, umekatiliwa mbali. Ndio anasema huyo aliyelaaniwa kwa kumtegemea mwanadamu ni kama fukara aliyetupwa jangwani. Nothing good coming out of him or out of her. Hakuna jambo jema linalotoka kwake. Anasema ni uharibifu tu unaambatana na mtu aliyelaaniwa, aliyetengwa. Alafu angalia sasa, akasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Hapa anasema hivi, anakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, Anasema upelekao mizizi yake ndani ya maji na tawi lake linakuwa bichi, mtu huyo huzaa sana. Kumbe laana inaweza kukufanya upitie mateso ya kutokuzaa. Laana inaweza kukupelekea upite katika mateso ya kutokufanikiwa. Laana ni hali ya kutengwa na Bwana. Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Kumbe kumtegemea mwanadamu ni laana. Yaani mimi bila baba, mimi bila mama, bila, yaani unawataja watu tu, hakuna nafasi uliyosema kama sio Bwana mimi nisingekuwa hapa. Kama sio Bwana kuwatumia wazazi wangu, kama sio Bwana kumtumia bosi wangu, kama sio Bwana kuyainua mazingira haya, mimi sijui ningekuwa wapi. Hizo ndio kauli ambazo Mungu huwa ananyosha mikono, ananyanyuka kwenye kiti cha enzi, makerubi yanakaa sawa, maserafi yananyanyuka, wenye uhai wanne, wazee 24 wanachanganyikiwa. Kauli ya mtu mmoja ambayo inasema kama sio Bwana miamba na aseme leo, kama sio Mungu. Yaani kwa mfano, nitolee tu mfano. Mimi na partners wangu ambao kila mwezi wanasimama na mimi kwa ajili ya kuchangia huduma isonge mbele. Ni Mungu amewainua. Yaani ni Bwana amewainua. Kama leo nitasema hivi, pasipo partners wangu sijui ningekuwa wapi, naingia kwenye laana. Kwa sababu gani? Hata kama partners wangu wasingekuwepo, Bwana angeinua mazingira. Yaani hao partners wangu wameinuliwa na Bwana. Sasa huwa inakuja pale ambapo mtu anayekuback up ni rahisi sana kumwangalia yeye badala ya kumwangalia aliyemleta. Sasa hapo ndio unaingia kwenye laana. Na kuna mwingine anasema kuanzia leo sidhani kama nitakuwa partner. Ha, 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 ha. Ondoka, kwa sababu atakuja mwingine. Bwana atamuinua mwingine, Mungu atamleta mwingine. Namtegemea Bwana kuniletea watu. Hata huyu mwingine anayenisikiliza ambaye sio partner, kuna mtu Bwana atasema naye, atasema nataka kuwa partner. Yaani amelaaniwa mtu amtegemee mwana. Usiruhusu uyategemee mazingira. Eti kisa mazingira nakupa favor. Usiruhusu kuwategemea watu, mtegemee Bwana, atakuinulia watu. Sasa kwa sababu ulikuwa wa thamani machoni pangu, Isaya anasema, kwa sababu ulikuwa wa thamani machoni pangu, nami nikakupenda, na mtazama, nimeinua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Atawatuma watu waje walete dhahabu, atatuma watu waje walete uvumba, manemane. Utakuwa mtele kwa sababu ni Bwana anakuinulia watu. Ukimtegemea Bwana unakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Jani lake linakuwa bichi wakati wote. Ni kwa sababu umeamua kumtegemea Bwana, hujawategemea wanadamu. Wengi wanasema yani mimi pasipo mtu fulani, wengi mimi yani pasipo mazingira haya, yani bosi wangu bwana, namshukuru sana bosi wangu. Mshukuru Bwana aliyogeuza moyo wa bosi wako kukusaidia. Yeye awezaye kuigeuza mioyo ya wafalme. Yeye awezaye kukuinulia hata watu sio wajua, kabila za watu sio zijua, jamaa za watu sio zijua, yeye anaweza kuziinua. Kuanzia leo, kama kuna mahali ulimtegemea mwanadamu, ingia kwenye toba. Mwambie Bwana Yesu ni rehemu. Hiyo laana sipo tayari kuibeba tena, imetosha. Nahitaji kuna mahali niende, nahitaji kuna mahali nipeleke. Niliwategemea wanadamu, niliwapa sifa mazingira, niliwapa sifa wanadamu, niliwapa sifa mabosi wangu, niliwapa sifa wazazi, nikawapa sifa. Sikukutaja wewe, wewe ni Mungu mwenye wivu. Kuanzia leo ninasimama upya. Amelaaniwa mtu amtegemea mwanadamu, lakini amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Amfanyie Bwana ndio kila kitu kwake. Mtu huyo hata kaukiwa. Sikia nikwambie, partners wangu, nyinyi mmeinuliwa na Bwana. Ni Bwana aliyewainua, hakuna mwanadamu aliyewainua. Ni wewe ni mtumishi wa Bwana kwa sababu umekubali wito wa Bwana kutumika. Mungu akitaka ibariki madhabahu hii, anamuinua mtu. Huyo mtu anafanyika baraka. Ni Mungu anamuinua. Mungu akitaka kunivalisha nguo nzuri, kunivalisha shati, akasema sasa hako kashati bwana, hako kashati hapana. Kako ka blue inabidi sasa kaje na keupe, kaje na keusi, kaje na kakoti, kaje na nini. Mungu ananiinulia watu. Watu anasema shati hili, suti hii. Hii. Ananiinulia watu. Kwa sitawategemea watu.
Inabidi nimtegemee Bwana anayewainua watu. Ukimtegemea Bwana, Bwana atakuinulia watu wa kukuvalisha, wa kukuvisha, wa kukulisha. Yupo atakayesema mtumishi, chukua kilo 20, chukua kilo ngapi, chukua kula na watoto wako. Mungu. Sasa ukija kusema kwenye maombi unasema Mungu, unaombaje? Unasema namshukuru sana mtu fulani amenipa kilo 10 leo za mchele, kanipa nyama kilo 50, kanipa, oh Jehova, namshukuru yule mtu. Laana. Lazima uende umseme Baba nakushukuru kwa sababu umenilisha, umenivisha, na watoto wangu wamekula, watoto wangu wameenda shule, watoto wangu, mke wangu yuko safi, nani, kwa sababu umewainua watu, umeinua kabila za watu. Sasa mimi huwa namwamini Mungu siku zote, naambia Mungu, najua sasa umewainua watu kwa ajili ya huduma, huduma inasonga mbele, lakini ipo siku tawainua watu kwa ajili yangu mwenyewe. Yaani watu ambao watasimama wanasema leo tunamlisha mtumishi, leo tunamvalisha, utawainua. Kwa sasa mtu akija, ikitokea mtu amekuja leo akasema mchungaji, hebu badilisha suti, nitarudi kwa Bwana. Bwana nakushukuru kwa maana umemuinua mtumishi wako. Mungu ninaomba asante kwa sababu yule mtu amesikia sauti yako, amenibariki mimi kwa kukuheshimu wewe. Baba ninaomba achilia vitu kwake. Angalia, hayo ndio maombi sahihi. Hayo ndio maombi ya kumtegemea Bwana. Sasa sisi mtu akija tu akikupa kitu unaanza kumtukuza. Sasa inafikia kipindi hadi akikupigia unapokea halo halo halo, halo, kisa unaona. Sikiliza, sisemi usiwe mtu wa shukrani, sisemi usivifurahie vitu. Naomba nielewe vizuri hapa. Sisemi tu seme leta, si Bwana amekutuma. Inabidi uwe ni mtu wa shukrani, uwe ni mtu wa kusema asante. Kuna partners wangu wanatoa shilingi 1000, lakini wakitoa thamani yao ni mioyo yao. Nasema asante. Wapo wanaotoa partner hadi laki hadi 200,000, nao nasema asante. Najua watakaoinuliwa kutoa milioni, nitasema nao asante. Wameinuliwa. Lakini mwisho wa siku nasema asante kwa hali ya kibinadamu, lakini sifa, heshima na utukufu ninampa Bwana aliyewainua. Sasa sijui kama kuna kitu nanielewa. Najua kuna mtu atakuwa ananielewa kwa hii mifano. Hii mifano itafikia kipindi utaanza kumwangalia Bwana kila kona. Yaani kila kitu unasema, he, ni Bwana ameniletea. Kuna watu hela zinakuja anasema, yaani aisee ninapiga kazi hela zinamiminika. Nani aliyekuambia hela huwa zinakuja kwa kazi? Ni kazi huwa zinaamriwa zije. Na ndio maana laana inayotokana na kutoa fungu la kumi, unadhani inatokana na nini? Anasema umelaaniwa kwa laana ni mmeniibia, na mmeniibia zaka na sadaka. Kwa nini Mungu anasema umemuibia? Kwa sababu wewe na Mungu mnaenda kufanya kazi sehemu, anakupa nguvu, anakupa exposure, anakuinulia watu, anakupa kazi. Halafu anakuambia naomba tukafanye kazi pamoja. Mimi ni Mungu, ninasimama kama roho kuhakikisha kwamba ile hela inatoka kwa wakati na unafanya kazi vizuri, unapata kibali. Lakini 10% ni ya kwangu mimi katika madhabahu. Sasa wewe ukienda ukipata zote, unazila zote hadi 10 ya Bwana. Ndio mnapofarakana. Ndio hapo hapo mafarakano yale ni laana. Sasa hamwezi tena mkapatana hapo mpaka toba na urudi useme nitaanza kutoa fungu la 10. Ndio laana inapotokea. Sasa huyu mtu amefarakana na Mungu, mimi nitakuwekea mikono, nitakuwekea kivipi? Anayekuponya umefarakana naye, anayekuwezesha umefarakana naye, uko chini ya laana, haufai mbele za Bwana. Ni kurudi kupatana naye. Kwa naomba nikueleze ya kwamba kuna mateso mengi yanatokana na laana, na naamini kabisa ya kwamba utajingoa hapo kwenye hayo mateso kuanzia leo na hautakuwa wa kawaida. Ninajua kabisa kwamba fundisho hili lina impact kubwa ndani ya moyo wako, na kuna vitu unaenda kusimama navyo. Kuna laana fulani zinaenda kukuachia. Kuna mtu laana zinamwachia, anageuka na kuanza kumtumainia Bwana, na atakuwa mwaminifu kwenye kupanda mbegu katika madhabahu hii, kwenye kupanda mbegu katika madhabahu, kwenye kuwekeza kilicho bora katika madhabahu hii, akijua ya kwamba ni kwa ajili ya Bwana. Na Bwana azidi kukubariki. Mungu wangu akuinue sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya somo zuri ambalo umetupa. Ninaomba rehema na neema zikamfunike kila aliyesikia, na ukaanzishe jambo jipya kwake. Wapo walio katika laana, Baba, ninaomba kwa sauti hii uwang'oe katika laana kwa jina la Yesu. Ninaomba watoke kwenye migandamizo hiyo na waingie katika ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki. Kesho tutaendelea na sehemu yetu ya mwisho ya mateso ya mavuno. Haleluya. Asante kwa rehema na neema zako Jehova. Amen. Uwe na siku